Moja ya kapo ambayo imebamba sana ndani ya mwaka 2020, ikiwa ni mwanzoni kabisa mwaka, lakini bado mambo yamekuwa yakiendelekana kuwa moto zaidi. Hapa nizungumzie ile kapu ya DIAMOND Platnumz akiwa na baby mama yake, ameweza kumuita Mama Nasib ama TANASHA Donna, ameweza kumuita Lavie mwenyewe, ambaye amekuwa kitamba sana kupitia ngoma yake ya Lavie ambaye amekuwa akimshirikisha mwanamuziki Mbosso kupitia record label ya WCB. Kapo hii bwana ilikuwa ni kapo ambayo imepigwa mawe mengi sana, na kama DIAMOND Platnumz ambavyo anakuwa akipenda kusemea ni kwamba kapo yake ama mahusiano yake ama ustaa wake umekuwa unashambuliwa na watu wengi zaidi, lakini mwisho siku amekuwa ni mtu ambaye anajua sana kupita na kapo zake, ama ni mtu ambaye anakuwa anajua sana kuishi maisha yake. Mwisho siku vile vitu ambavyo watu wanakuwa wanakiviongelea, basi yeye anakuja kuvinyosha moja kwa moja. So this is Plant Media ukiwa na mimi your girl TUPY, nazungumzia Tupi. Ukiwa cha msingi kabisa umesubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media ili uendelee kupata vurumati zote ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii. Isitoshe zaidi ikiwa ni mwanzoni kabisa wa wiki, alafu kila kitu kinakuwa kinagoda mpoa kabisa ukiwa karibu kabisa na YouTube channel yako hii ya Plant Media. Msanii DIAMOND Platnumz pamoja na mpenzi wake huyo unaweza kumuita TANASHA Donna wamekuwa ni watu ambao wameonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana wakitokea huko Zanzibar. Hii imekuwa ni issue ambayo DIAMOND anaifanyaga mara nyingi sana. Yaani ni mara nyingi sana ambapo DIAMOND amekuwa na mahusiano yake, basi lazima wakapate kuvutia, wakapate kutalii, wakaenda Zanzibar. Kwa sababu tayari amekuwa na mabebezi wengi ambao wamekuwa sio wa kibongo. So lazima ukiwaleta bongo wapeleke zile sehemu ambazo wataweza kuzifurahia, zile sehemu ambazo zinakuwa zinavutia zaidi. So far kwa DIAMOND Platnumz na mpenzi wake huyo TANASHA Donna wapo sasa hivi Zanzibar pamoja na mtoto wao ambaye anafahamika kama Nasib Junior. Mwanzoni ilionekana kama vacation ambayo imekuwa ya kawaida, yani ile swala zima la kwenda kutalii tu, kula bata, alafu warudi tena nyumbani, kunazungumzia kibongobongo madali. Lakini mwisho siku imekuja kuonekana kapo hii bwana imekuwa ni moja ile kapo ambayo imekuwa na couples goal, yani kapo ambayo imekuwa na mijadala mbalimbali ambayo inataka kuifikisha ndani ya mwaka 2020. Nikusanue tu ni kwamba TANASHA Donna anakuja na issue nzima ambayo inakwenda kwa jina Donatella EP ambayo inakuja 2020, na ngoma ambayo imeweza kuonekana, ngoma ambayo tayari imeweza kutoka kupitia Donatella EP ni ile ngoma ya Lavie ambayo amemshirikisha Mbosso Khan. So swala zima la uzinduzi ya album, unaweza kusema short EP ya mwanamuziki huyu TANASHA Donna inafanyika siku ya tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020. Ni hivi siku za karibuni tu, ikiwa vile vile DIAMOND Platnumz akiwa miongoni mwa wasanii ambao pia ataweza kutumbuiza ama kusema vile vile kusema kubeba jarida kubwa sana kuhusiana na exclusive kubwa ambayo itafanyika siku ya tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020 huko Nairobi, Kenya. Unaambia watu hawa TANASHA Donna pamoja na DIAMOND Platnumz hawajaenda Zanzibar kula bata tu, watu hawa wameenda kufanya kazi. Alafu kitu ambacho kimekuwa ni alert mpya kabisa ni kwamba DIAMOND Platnumz pamoja na TANASHA wameenda kufanya ngoma ya pamoja, ambayo ngoma hiyo pia itaweza kusikika kupitia Donatella EP. Hii ndio faida kubwa kabisa ya kudate na moja wa star mkubwa ama mtu ambaye anakuwa anafanya vizuri sana kwenye sanaa nzima ya kimziki. Kwa tunaamini kabisa TANASHA Donna kumshirikisha DIAMOND kupitia Donatella EP inaweza ikawa ni moja sababu ambayo itakuza mziki wake, lakini vile itaongeza mapato makubwa sana kwenye mauzo ambayo atafanya kupitia Donatella EP. Kuna post ambazo zimekuwa zikionekana wawili hawa kwamba wamekuwa sio watu ambao wameenda kwa ajili tu ya kazi ama vile vile kwenda tu kwamba kwa ajili ya kufanya vacation, lakini mwisho siku wameenda kutia nguvu zaidi kupitia kazi ambayo TANASHA Donna anifanya kuandaa TANASHA Donna EP yake, lakini vile wameenda vile vile kuenjoy. So kuna mambo mawili ambayo wameenda kuyafanya, lakini hususan kabisa ni kuandaa kazi ambayo inakuja kupitia Donatella EP. DIAMOND Platnumz aliposti kupitia ukurasa wake Instagram, aliposti kama ana record shoot vyani hivi, nazungumzia na rekodi ngoma mpya chini ya director Kenny, alafu hii ikaonekana ni ngoma ambayo anafanya yeye mwenyewe, lakini mwisho siku kupitia zingira hilo hilo ambayo DIAMOND alikuwa anarekodi ni zingira ambayo pia mrembo wake ama mpenzi wake TANASHA Donna pia aliweza kuonekana. So DIAMOND aliposti siku kadhaa tu zilizopita, lakini mwisho siku TANASHA Donna akaja akaposti siku mbili zilizopita tena, yani baada ya siku mbili yeye pia akaja akapost. So ni watu ambao wamekuwa wanaficha sana swala zima ambalo TANASHA Donna na DIAMOND Platnumz wamekuwa wakilifanya Zanzibar. Hii imekuwa ni issue ambayo inaandaliwa kama surprise ili kupitia Donatella EP mambo yawe mazuri zaidi na kila mmoja awe kuwa surprise kabisa kuona DIAMOND Platnumz ameweza kushirikiana na mwanamuziki mchanga kabisa kupitia muziki ambao anaufanya Nairobi, Kenya.
Na leo baada ya ile post ambayo TANASHA DONNA alipost kuonyesha kwamba kweli ameenda huko Zanzibar kwa ajili ya kushoot video, alipost picha yake akiwa amevalia nguo fulani via kitenge. Hii ni nguo ambayo pia inasemekana ama kipate hichi pia kinasemekana kuja kuonekana kupitia video ambayo itaweza kusikika kwenye baadhi ya ngoma kupitia Donatella EP. Ikumbuke tu siku ya leo ni siku ambayo watu wengi wamekuwa na huzuni baada ya ndugu yetu ama mtu mkubwa sana maarufu ambaye alikuwa anajihusisha na suala zima la basket, marehemu Kobe, baada ya kufariki. TANASHA DONNA pia akamquote, lakini alimquote kupitia ile picha ambayo alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alipost hivi: "The most important thing is to inspire people so that they can be great in whatever they want to do." Afu akaandika Kobe BRYANT. Yaani alichomaanisha ni kwamba kitu kikubwa zaidi ni kwamba kufanya watu wavutiwe na kile kitu ambacho unakifanya ili mwisho siku watu wengi pia waweze kukifanya. So yani kama ulikuwa hujui, basi sasa hivi ni nafasi ya kutambua. TANASHA DONNA ameamua kustick kwenye mziki ama kuingia kwenye mziki na miguu miwili, na mwisho siku bonge moja la collab linakuja ndani ya 2020 ambalo litazinduliwa siku ya tarehe 31 ya mwezi wa kwanza 2020, ikiwa ni TANASHA DONNA featuring Baba Lao DIAMOND Platnumz all the way kutokea Bongo Tanzania. Kidesign fulani DIAMOND amekuwa anafanya ngoma nyingi ama ngoma kadhaa na wanamuziki kupitia Afrika, lakini swala zima la kushirikiana na wanamuziki kupitia Afrika Mashariki, anazungumzia Rwanda, Kenya, Burundi, ili limekuwa ni swala ambalo limekuwa ni kama scarcity fulani hivi, yani kitu ambacho kimekuwa ni shida kidogo, huenda kwa sababu ya muziki ambao umekuwa unafanyika na nchi zingine, nazungumzia Rwanda, Burundi pamoja na Kenya. Ndio maana wasanii wengi sana kupitia Bongo wamekuwa wanashirikiana na wanamuziki kupitia Nigeria, lakini mwisho siku hii inaweza ikawa ni collab ambayo ni ngeni sana, ama ni collab ambayo pia imekuja kuhamasisha zaidi na kuonyesha kwamba Tanzania na Kenya wamekuwa ni watu ambao pia wanashirikiana sana kwenye kazi nzima ya muziki ama kuinua muziki ambao umekuwa unafanya, kwa sababu hii itaonyesha tena ule ukaribu ambao DIAMOND amekuwa nao pamoja na Kenya, kama vile kushow love ya kutosha jinsi gani ambavyo Kenya wamekuwa wakisupport muziki wake na hatimaye kabisa kuleta ule ukaribu na ushirikiano mkubwa sana na mwanamuziki kutokea Kenya. Na vile vile ngoma ambayo inakuja ambayo inashirikiana na TANASHA DONNA pamoja na DIAMOND Platnumz inaonekana huenda ikawa ni ngoma ambayo ikawa na mandhari fulani hivi ya Kiafrika zaidi, kwa sababu ukiangalia zingine ambao wameenda kulitag zaidi zingine la Zanzibar ambalo linakuwa likionyesha zaidi nini ambacho Watanzania tumekuwa nacho, yani vile vitu ambavyo vimekuwa vinakipatikana Kitanzania zaidi kupitia ngoma ya kwanza ya TANASHA DONNA ambayo inakwenda kwa jina la Lavi. Nyimbo hii alichukua kwenye mandhari ya Tanzania ambayo inapatikana Bagamoyo. Alafu ngoma ya pili pia tumeona imekuwa ni ngoma ambayo ina utofauti kabisa. So tunategemea vitu vikubwa zaidi kupitia mziki ambaye anafanya TANASHA DONNA, yani kuwa ni vile vitu ambavyo vinakuwa vya Kiafrika zaidi, lakini mwisho siku amekuwa ni mtu ambaye amekuwa kibei sana kwenye nchi ya Tanzania. So huenda hii kwa sababu Baba Lao amekuwa anazidia sana upande, ama ni issue ambayo ameamua tu kuifanya kwa sababu amekuwa akikubali zaidi jinsi ambavyo Tanzania imekuwa ikipendeza na vitu ambavyo vimekuwa vikipatikana hapa Tanzania. So in case you do not know ni kwamba sasa hivi show nzima ya Donatella EP inakuwa inakaribika kabisa kumalizika. Kilichobakia ni kujiandaa, kujipanga kwa ajili ya show, lakini vile na uzinduzi wa kutosha na kumalizia zile ngoma ambazo alikuwa hajazifanyia video. Ndio maana akaenda Zanzibar kufanya ngoma nyingine ambayo alikuwa ameshirikiana na mpenzi wake ambaye anaitwa DIAMOND Platnumz. Unaweza ukadondosha comment yako kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Plant Media. I mean kupitia ukurasa huu wa YouTube channel yako hii ya Plant Media. Unaamini kabisa kwamba DIAMOND Platnumz na TANASHA wanaweza kaja na ile ngoma kali kabisa ambayo ikatrendi kabisa na kubang na kukimbiza kabisa mziki ambao unakuwa unafanyika Kenya? Lakini vile unaamini katika mziki ambao wataimba watu wawili utakuwa ni mziki ambao una mashup, yani ni watu ambao watakuwa na chemistry fulani ambao wakifanya ngoma itakuwa ni ngoma kali, kwa sababu TANASHA ni mwanamuziki chipukizi sana ambaye bado hajafanyii makeup zaidi nyimbo zake ama mdundo ambao na aina muziki ambao amekuwa akiufanya, huku DIAMOND ni mwanamuziki ambaye tunaweza tukasema ni mwanamuziki wa kibiashara zaidi ambaye akifanya ngoma zake zimekuwa zikikubalika na zimekuwa zikiingiza mkwanja mrefu zaidi. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa sana kwa Tanzania kama vile kwa Kenya, na tukumbuke kwamba TANASHA DONNA aliahidi kufanya exclusive mbili, so moja itaanza Kenya ambayo itakuwa ni ya 31, alafu nyingine itakuja kumalizika hapa kinyumbani zaidi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ameshinda Tanzania, ni mtu ambaye vile vile ameshirikiana na wanamuziki wengi sana kupitia hapa Tanzania. So aliahidi kutoa shukrani kubwa sana kwa Watanzania kwa kurudisha tena exclusive kubwa ambayo ataifanya hapa Tanzania ambayo itakuwa ina ngoma zake kadhaa kupitia Donatella EP. Mpaka sasa hivi mafanikio kupitia ngoma la V imeendelea kuonyesha kwamba Donatella EP inaweza kuwa ni ile EP kali kabisa ndani ya mwaka 2020, na vile vile TANASHA anaweza akaingia kwenye ile list ya wasanii wa kike ambao wamekuwa wakikimbiza sana kwenye soko la mziki ambao wamekuwa wakiufanya. Kibongo bongo tuna mrembo wetu ambaye anafahamika kama Vanessa Mdee, lakini ukija kuangalia challenge ambayo imekuwa ikipatikana Kenya imekuwa ni challenge ndogo sana. So mwisho siku TANASHA Donna amekuwa na nafasi kubwa zaidi ya kufanya mziki mkali, kutoa kitu kikali zaidi ili aingie kwenye ile trend ya kuweza kushindanishwa na watu kama kina Vanessa Mdee, kina Nandy, kina Ruby ambao wao wamekuwa wanafanya mziki mkali sana kupitia hapa Tanzania. So tunaamini kupitia Donatella EP inaweza ikawa ni mwanzo mwingine kabisa ama ni ukurasa mpya katika mziki ambao TANASHA Donna amekuwa akifanya, ikiwa kabisa watu hawa wawili wanaonekana kuwa ni watu ambao wana juhudi kubwa sana, ni watu ambao wamekuwa wakisaidiana sana katika mziki ambao wamekuwa wakiufanya. So kitu cha jumla ni kwamba DIAMOND Platnumz pamoja na TANASHA Donna kuna kitu ambacho wamekuwa kikipika, na hivi soon kabisa kila kitu kitakuwa updated kabisa kupitia mitandao ya kijamii, maana siku ya 31 ni siku ambayo imekuwa ikiinukia sana. So mwisho siku Donatella EP inaweza ikawa ni ngoma ambayo inaonekana DIAMOND Platnumz kama msanii mkubwa kabisa kupitia Bongo Tanzania akawa amesikika kupitia Donatella EP. Dondosha comment yako, lakini vile usisahau kusubscribe na kung'oa kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.